Rais wa Marekani Donald Trump amesema pengine zipo sanamu ambazo zinatakiwa kuondolewa, lakini utaratibu wake unatakiwa kufanywa kwa kufuata sheria. Trump amesema hayo Alhamisi huko Green Bay, Wisconsin, kwenye mdahalo wa shirika la televisheni la Fox News ulioongozwa na mtangazaji Sean Hannity. Trump pia amezungumzia wito wa kuondoa kumbukumbu ya sanamu mbili katika miji ya Washington na Boston zinazoonyesha maadhimisho ya kumalizika kwa utumwa hapa Marekani.
Take things down too. I can understand some things being taken down, but they ought to go through a process legally.
Unajua, tunaweza kuondoa vitu pia. Naweza kuelewa baadhi ya vitu, lakini inatakiwa vifanywe kwa utaratibu wa kisheria.
And then we take it down. In some cases, put them in museums or wherever they may go.
Na ndipo tuondoe. Kwa kesi nyingine unaweza kupeleka katika makumbusho au popote zinapostahili kwenda, lakini hawa ni wafanya fujo na kuna watu wengine wabaya wanaohusika.
But these are really museums or wherever they may go. But these are really rioters, and there are a lot of bad people involved.
Hata hivyo, Rais Trump ametetea jinsi anavyoshughulikia suala la corona, ikiwemo kuhusisha vipimo na idadi ya kesi hapa nchini.
We've done 30 million, almost. We'll be there probably today or tomorrow. 30 million tests. When you do tests, you have cases.
Tumefanya vipimo karibu milioni 30. Tutakuwa pengine leo au kesho na vipimo milioni 30.
But what they don't say is there are fewer deaths than there have been.
Na unapofanya vipimo unakuwa na kesi.
Way down. And our mortality rate is among the best countries in the world.
Wanachosema ni kwamba kumekuwa na vifo vichache kuliko ilivyokuwa awali, vimeshuka sana, na kiwango chetu cha vifo ni kizuri miongoni mwa nchi nyingi duniani.
Meaning people that die. Because a lot of these tests, it's a kid doesn't even know. In some cases, it's people that didn't even know they were sick.
Namaanisha kuwa watu wanaokufa.
Maybe they were.
Katika kesi nyingine kuna baadhi ya watu hata hawakujua kuwa walikuwa wanaugua, pengine hawakuwa wanaugua, lakini imeonyesha katika vipimo.
Maybe they weren't. But they die. Because a lot of these tests, it's a kid doesn't even know. In some cases, it's people that didn't even know they were sick.
Kwa hiyo wanasema vipimo milioni 30.
Maybe they weren't. It shows up in the test.
Sasa una asilimia kubwa ya hiyo, lakini nchi nyingine zinafanya vipimo vichache.
So they'll say 30 million tests. Now you have a big percentage of that.
Kwa hiyo inaonyesha kuwa kesi ni chache.
But other countries do very few tests.
Na mara nyingine huwa natania na kusema kama nisingefanya vipimo pengine tungekuwa vizuri.
So it shows very few cases. And sometimes I jokingly say, or sarcastically say, if we didn't do tests,
Unajua nini? Sio kitu kizuri kufanya.